Kipindi hiki ambacho ni kama kigumu fulani hivi kwa Madam Wema Sepetu kupitia pia mwili wake ambao tunajua wengi nini kilitokea, mambo yakawa mengi, maneno yakawa mengi na nini, lakini pia bifu lake yeye pamoja na Zarina Hassani kuhusiana na umbo lake na vitu vingi sana. Na unakumbuka pia Madam Mange Kimambi aliingilia kati na kulivagaa lile bifu lake, yani alilichukua bifu la Madam Wema Sepetu na likawa kama bifu lake hivi. Nadhani wengi sana tunakumbuka hii kitu. So imekuwa tofauti niseme, kutokana na maneno ambayo pia Madam Mange Kimambi ameyazungumza, na hii pia imesababishwa na picha mpya ambazo amekuwa anaziposti Wema mwenyewe. Kuna picha ambayo pia ameiposti siku za hivi karibuni, ukiachana na hii ziko nyingi sana ambazo amekuwa akiziposti, ni kusifia, naweza nikasema umbo lake zuri ambalo amekuwa nalo kipindi hiki ambacho mwili wake umepungua, na niseme kwamba maybe amekubaliana na hali ambayo yuko nayo sasa hivi. Shout out nyingi sana kwako Fatma Samia Suluhu sehemu yote ambapo upo, bila kusahau Zaituni Isa na wengine kibao. Chapo TV, see you mwanangu. Nitaendelea kutoa shout out kibao kwa wanangu ambao mnadropisha comment zenu, bila kusahau Sakina Abdalla na wengine kibao. Endelea kudropisha hapo chini comment zenu sehemu ya comment, tutazifanyia kazi safi. Zaituni Isa, see you, na kubali pia kile ambacho unakifanya, bila kusahau Zuzu, na kubali pia kile ambacho unaendelea kukifanya. Endelea kuniandikia chochote hapo chini, press ya comment, nitaendelea kukifanyia kazi. Rashidi Ahmed, Fatuma Samia na wengine kibao, Heshimuni Mafue, nakubali pia kile ambacho unaniandikia. So kilichotokea ni kwamba Madam Mange ameandika ya kwake ambayo yame make sense pia na huenda yakamjenga Wema Sepetu. Unafahamu kwamba Mange akiamua kuvagaa ugomvi wako inakuwaga ni noma sana. So kuna kampuni pia ambayo ilijitangaza kwamba wao ndo walishiriki katika harakati za kumpeleka Wema Sepetu kwenye hizi mambo za kupunguza ubonge na nini, baadaye wakajitangaza. Anyway, niachane na hayo, nikusomee alichokiandika Madam Mange Kimambi kwenda kwa Wema Sepetu kama ushauri pia kwa madam wetu, so naweza tukaelewana vizuri. Ameandika Mange Kimambi, wanaosema ulikuwa unapendeza na unene ni washamba tu. You look amazing right now, stay like this. Anyways, ushauri wangu, do the right thing, do the fair thing, fanya haki, kumbuka hizi ni biashara za watu, ulichowafanyia sio haki. Alichokuwa anamaanisha ni wale watu ambao walishiriki kumsaidia Madam Wema Sepetu kwa ajili ya kumpeleka India kupunguza ule unene, na wao ndo walilipia zile gharama zote kwa ajili ya kutangaza brand yao, lakini walilalamika kwamba hawakulipwa fadhila na ye mwenyewe Wema Sepetu kuwapa shout out kwa kitu ambacho wamekifanyia, na itakiwa watangaze kampuni yao ili watu wengi zaidi waweze kwenda huko kupitia brand ya Wema Sepetu. So wao walitumia brand ya Wema Sepetu kwa ajili ya kumpunguza unene ili waweze kutangaza kampuni yao, na Wema Sepetu hakurudisha shout out au kuwatangaza kwamba wao ndo wamempambania, so wame mind ile mbaya. Ameandika Mange pia kwamba nakwambia sababu na mimi dada yako ulishawahi kunifanyia, niliboeka kinoma, ila sababu ya udada nikajikaza. Kuna kitu pia nadhani Wema amewahi kumfanyia Madam Mange Kimambi, hatujui, na yeye mwenyewe alisema alijikaza. Sikusema kitu kipindi kile, natuma vitu from US, nilikutumia King Card Wave unitangazie, ukasuka na ukaposti picha ila ukajikausha, no mention nothing. Na kwenye comment uliulizwa umenunua wapi, niliumia na hapo nilitumia only about $200, ila niliumia hadi maini. Sasa naelewa. Na utauziwa hata gari au chochote ili mradi uwalipe wa Kenya ni balaa lingine. Wako makini kwenye biashara na ndo maana walikurekodi kila kitu wakati mnasaini mkataba. Sasa anachokushauri, fanya ulichokubaliana nao, watangazie, kwani utapungukiwa nini? Unajiharibia brand yako for no reason, unaonekana tapeli hapa US. Mastaa kibao wanafanya hizo gastric bypass na wanakuwa proud na wanatangaza sana. Sasa sijaelewa wewe unaona tatizo gani, wala sio issue hiyo, kitu ni sawa na mimi dada yako nilivyofanya Bob job, au sawa na waliorekebisha pua, au sawa na waliofanya BBL au waliofanya tummy tuck. This is unnecessary embarrassment umejiletea. Please do the right thing. Inauma sana ulichowafanyia, ni kama wametapeliwa. So nafikiri hapa nimesoma kwa utulivu kabisa. Nafikiri tutakuwa tumepata picha ama tumeelewana vizuri sana. Shout out tomorrow is another beautiful day.